Na Mamelodi Sundowns anaitwa Deloke Leshine Deloke, bonge moja la beki pale tumepata kuanzia footwork, height, body fitness, ball brain, ball control, ball balance ya hali ya juu sana. Niwaambie tu tarehe 16 watu wajiandae kuja na leso za kufutia machozi. Hichi kikosi ni hatari. Yes, mtizame Neo Maema kuna pattern anayocheza eneo la juu kama kiungo namba 10. Leo ukimwangalia mwalimu Fadlu Davids hakuwa na mfumo maalum kisayansi, alikuwa ni kama logarithm. Unaona vizuri? Logarithm haitabiriki. Unaweza ukaja na approach aina yote. Leo ndio mwalimu Fadlu Davids mfumo ambao utumia. Ukimwangalia leo kwa mara ya kwanza tangu umemjua Lasiboni wa Simba Ladack Chasambi amecheza namba 2 leo. Amecheza namba 2 ambayo ni wing back ambayo inapanda na kushuka, inamwaga maji, ina overlap kwenye eneo la flanks, kwenye eneo la kutumia inner half space. Mpira anaocheza Ladack sasa hivi, hiyo ni sayansi ya mwalimu, amemswitch kutoka kuna winga ya kukimbia kuwa kuna wing back, na alimwambia if you want to remain Simba unatakiwa ucheze namba 2 kama ambavyo Shomari Kapombe alikuwa switch off kutoka kwenye kingo midfielder kuja kwenye eneo la namba 2. Leo unamwona kwa mara ya kwanza Ladack Chasambi, mtoto wa maajabu. Modern football inamlazimisha, inambadilisha kutoka kwenye natural wing kuja kwenye uchezaji wa fullback namba 2, na amefanya vizuri. Anapanda juu, anakuja ukaba kwenye natural position. Wow, wow. Tumpigie makofi mengi sana mwalimu wa mpira kocha Fadlu Davids.
Anthony,
Lakini tumemwona pia kwa upande wa Wilson Nangu na mwenyewe akiwa ni mmoja wa wachezaji ambao ameonyesha kitu siku ya leo.
Yes, of course Wilson Nangu. Kabla Wilson Nangu mzungumzie bwana mdogo ambaye hata jabare hana hata nywele kwenye makwapa, anaitwa Anthony Mligo. He is a new star. Ladies and gentlemen, mtamsahau Shabalala muda si mrefu. Mtamsahau Shabalala.
Ni wazi pengo la Shabalala.
Nakwambiaje, hii ni mechi kubwa. Gor Mahia ni timu kubwa. Imemaliza nafasi ya pili pale kuna ligi kuu nchini Kenya. Imezidiwa alama 3 tu na Police FC na wakachukua ubingwa. Wamaliza nafasi ya pili na hawa Gor Mahia leo ilikuwa ni mechi ya mizani ya CAF Champions League. Sio mechi ndogo, ni mechi nzuri sana, ndio maana unaona hatujafunga magoli mengi. Jamani, mumwangalie Anthony Mligo, umri wake na anayoyafanya uwanjani, vitu viwili tofauti. Huyu bwana mdogo ni hatari. Unajua sifa ya beki ni kujua unakaba kwa wakati gani timu ikiwa off possession, ikiwa haina mpira, na unakaa kwenye nafasi ipi timu ikiwa in possession, maana yake ikiwa ina possess mpira. Huyo ndio Anthony Mligo, hachoki, anapanda, anakaba kwa space, ile box to box, zone marking anaifanya kwa vitendo. Huyo Anthony Mligo, angalia ni mpira mingapi amepoteza, ile accuracy ya pass ni zaidi ya 98.5%. Huyo ni Anthony Mligo, bwana mdogo ambaye kimsingi mimi nimemzidi mbali sana, ni mdogo wangu wa mwisho, si wa mwisho huko, lakini umri wake haujadetermine wala haujadefine kile ambacho anakifanya ndani ya uwanja. Niwaambie tu, watu wengi walifikiri tumesajili wachezaji wa kawaida, lakini angalieni kikosi cha leo, wachezaji ni wazuri. Lakini unamzungumzia mchezaji kama Yakubu Selemani, angalia aliwacheza, amefanya save mbili za hatari baada ya kuingia. Huyo ni star mwingine kwenye eneo la goalkeeping. Msimu huu, msimu ulioisha tumepata goalkeeper bora ambaye ameongoza wa clean sheet ambaye unamzungumzia Musa Pimpin Kamara. Jamani, huyu Yakubu Selemani anakuja take over kuwa goalkeeper mwingine bora ambaye msimu ujao inawezekana kama atapata mechi nyingi ataweza kumaliza clean sheet nyingi uwanjani.
Tumalizie na hili Dr. Mo.
Yes.
Mechi ya leo inatosha kutoa salamu moja kwa moja kwamba uteja sasa basi kwa wapinzani wenu.
Kabisa, kwa sababu niwaambie Simba hii ambayo Jeruti amewekeza bilioni 38.5 inakwenda kufuta uteja tarehe 16 hapa Benjamin Mkapa dhidi ya Yanga Afrika ambayo kimsingi wametuzoea.
Shukrani sana Dr. Mo.
Kila la heri.